Tabana, ibada ni kitu kipana sana. Ibada ni kitu kipana sana. Sasa kwa maana binadamu kuishi kwake kote isiwe hamu yake ni kufikia daraja fulani labda ya kielimu basi, au aajiriwe sehemu afanye hivi basi, muda wote akautumia kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa maana inabidi aweze kufanya juhudi mwanadamu ili aweze kukamilisha makusudio ya Mwenyezi Mungu kwa nini alimuumba. Hakika watu wengi sana wanajitahidi kutafuta starehe katika hii dunia, wengine wakijaribu kutumia aina mbalimbali za kuitafuta hiyo starehe, ikiwemo kudhulumu bila kuchunga haki za watu, lakini pia ikiwemo huququl walidaini, kukaa mbali na ndugu, ili mradi anaona akikaa karibu na ndugu zake basi watamuomba, atafilisika. Kwa maana yote hayo anajitahidi kuitafuta starehe, lakini maala asafi shadidi, mwanadamu anahangaika na starehe hiyo haipati mpaka anaingia kaburini, kwa sababu utakuta maisha ya mwanadamu muda wote yapo kwenye stresi. Limetoka janga hili, limeingia janga hili, limetoka hili, hata kama atakuwa na mali kiasi gani. Sasa kwa maana starehe tukija kuona kwamba haipatikani kwa kukusanya vitu vingi, haipatikani kwa kuishi peke yako, wala haipatikani kwa kuishi na ndugu, wa innama starehe inapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija kutazama Mtume namna gani yeye aliishi maisha ya starehe, lakini hakuwa na mali za namna hiyo, hakuwa anaishi kwenye makasiri, kwenye ngoma, wala kwenye ngome, wala hakuwa anaishi mazingira gani, lakini aliishi maisha ya starehe na ya furaha kwa sababu alaqatuhu birabbihi, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.